Mikataba ya ufadhili ya sehemu hii imekuwa ni sehemu mojawapo ya msaada wa takriban euro milioni 703 ambazo Umoja wa Ulaya umetenga kuisaidia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mpango wa miaka 7 wa ushirikiano baina ya Tanzania na Umoja wa Ulaya ambao utekelezaji wake umeanza mwaka 2021 na utamalizika mwaka 2027. Miradi hii mitatu tuliyosaini leo hii, kwanza ni mradi wa kuboresha masuala ya kijinsia ambao unaitwa Gender Transformative Action in Tanzania Breaking Glass Ceilings, wenye thamani ya euro milioni 70. Mradi wa pili ni mradi wa kuwa na miji ya kijani na nadhifu unaoitwa Green and Smart Cities wenye thamani ya euro milioni 75, na mradi wa tatu, yani Digital for Tanzania e-Governance, wenye thamani ya euro milioni 35. Mipango hii inaendana na mikakati ya kitaifa pamoja na sera za nchi yetu kwa pande zote, kwa upande wa Tanzania bara na Zanzibar, na hivyo tunatarajia utekelezaji wake utaleta matokeo chanya katika ajenda ya maendeleo ya taifa letu. Aidha, miradi hii ni sehemu ya ajenda kuu ya serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inayolenga kujenga uchumi shindani wa viwanda kwa maendeleo ya watu. Kwa hiyo miradi hii yote mitatu ukiangalia, tunatarajia itakuwa na manufaa makubwa, kwa kuwa mradi wa kwanza huu wa kuboresha masuala ya kijinsia umejikita zaidi katika kuimarisha uhuru na kuondoa aina zote za ukatili wa kijinsia katika maeneo ya umma na maeneo ya shughuli za kibinafsi, ikiwemo mashuleni, mahali pa kazi na hata kwenye shughuli za mitandaoni kwa watu wote, kwa maana wanawake na wanaume na pia kwa wasichana na wavulana. Mradi huu pia wa kuboresha masuala ya kijinsia utajikita katika kuwawezesha wanawake kiuchumi, ikijumuisha kuwa na fursa endelevu za teknolojia ya mawasiliano na habari. Lakini pia utajielekeza katika kuimarisha usawa katika uongozi na maamuzi, ikiwa inajumuisha masuala ya haki, amani na usalama. Mradi wa pili tuliosaini ni mradi wa kuwa na miji ya kijani na nadhifu, yani Green and Smart Cities, ambao mradi huu utajielekeza katika maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza ni kuimarisha mazingira wezeshi katika maeneo ya mijini na kuimarisha upatikanaji wa mapato ya ndani na mapato endelevu katika shughuli mbalimbali za kiuchumi kwenye maeneo ya mijini. Eneo la pili itakuwa ni kuimarisha huduma za umma na za jamii kwa jamii maskini katika maeneo ya miji na hasa katika makazi ya majiji ya Mwanza na Tanga pamoja na kisiwa cha Pemba kwa upande wa Zanzibar. Na eneo la tatu katika mradi huu utakuwa ni kuchochea uchumi endelevu katika miji iliyochaguliwa kwa kutengeneza fursa za kiuchumi hasa kwa wanawake na vijana katika majiji ya Mwanza na Tanga. Mradi wa tatu tuliosaini leo hii ni mradi wa Tanzania ya kidijitali wa serikali mtandao, yani Digital for Tanzania e-Governance, ambao utajikita kwenye maeneo pia makubwa matatu. Eneo la kwanza ni uboreshaji wa uchumi wa teknolojia habari na mawasiliano na ukuzaji wa huduma za serikali mtandao, ambapo eneo la pili itakuwa ni kuongeza huduma za mitandao ya mawasiliano zinazoweza kuwafikia watu wote kwa usawa katika maeneo ya vijijini na pembezoni mwa miji, hususan kwenye huduma za kijamii. Na eneo la tatu itakuwa ni kuendeleza sekta ya teknolojia ya huduma za kifedha na uvumbuzi katika
Undertaken three visits for discussions both concerning the private sector development and also public sector loans to support infrastructure programs. And not later than yesterday, We have also resumed discussions about the economic partnership agreement between the East African Community.